Wala antum tahzanun, enyi waja wangu, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Naam. Naam. Endelea. Waja wangu walio waja
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Naam. Nini? Ndio, endelea.
Ingieni bustanini, yani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Mpe brother, sisi kama Waislamu Qur'ani inatuambia baada ya kuwa tumeamini Qur'ani na tumeamini mitume, tumefanya matendo mema, sisi tutaingia sisi na wake zetu peponi. Swali, nyinyi wa Kristo mumeahidiwa vipi?
Asante. Now, ningependa nimeuliza swali yangu, njia ni ngapi za kwenda mbinguni? Ukasema wewe na mke wako ndio mtaenda mbinguni, si ni ukweli?
Astaghfirullah.
Sikiza ndugu yangu, sisi tuko na njia ambayo ni njia moja yenye tuko ndani yake na tunaifuata tupewe kuingia hiyo mbingu na tuingie bila shaka.
Safi.
Hiyo sasa naomba unisomee ndugu yangu, usiniulize ulize kwa haraka haraka.
Hiyo haya.
Kwanza nina pause. Sawa sawa.
Haya, sawa.
Soma kitabu ya John.
14:6.
Kumbe unajua exactly.
Right, ndani ndani kabisa.
Takbir Waislamu. Raha si raha. Asante. Tunataka kuangalia hiyo njia inasemaje?
14:6 ni kitabu cha Yohana Mtakatifu kwa wale wenye kusoma na kuandika maneno matakatifu.
Naam.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Nini? Nini? Safi. Ila
Na nataka niulize swali. Mtu, sikiza ndugu yangu, mtu ama wewe ni mnyama?
Mimi ni mtu.
Mtu yeyote haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Sio mimi ni Yesu, eh?
Ila kwa njia ya mimi.
Ila kwa njia ya Kristo Yesu mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani hapa hakuna Mkristo wa kujibu hiyo swali? Bwana Yesu asifiwe. My friend, mtu yoyote, sio ng'ombe, sio ndovu, lakini ukoo yote duniani ya watu, hakuna mtu atakaye kuja mbinguni ila kupitia kwa njia yangu mimi Yesu Kristo.
Haya basi. Tulia. Mzee amejiweka kwa Yesu. Jambo la kwanza, itakuwa Biblia ni uongo. Itakuwa maneno ya Mungu ni uongo. Mpe. Ngoja kwa.
Naomba
Umeniambia ninyamaze, nikanyamaza, nisikize pia.
Mwalimu, lakini tuchunge time pia tafadhali.
Ndio namalizia. Itakuwa ni uongo. Imebaki dakika kama nimebaki na dakika 15, lakini kwa dakika 15 Waislamu tusiondoke. Inasema hivi, jambo la kwanza anadai, anasema kwamba pale Yesu aliposema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, akajiweka humo. Lakini sio Yesu ndio wa kusema hayo, bali ni nani? Ni Mungu. Sasa Mungu ndani ya Biblia anasema nini kumuhusu huyu Yesu? Soma kitabu cha Mathayo 2:6.
Mathayo 2:6 inasema hivi. 2:6 ni kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda,
La Bethlehemu katika nchi ya Yuda,
hu mdogo kamwe katika majumba ya Yuda,
huu mdogo kama katika majumba ya Yuda,
kwa kuwa kwako atatoka mtawala
kwa kuwa kwako atatoka mtawala
atakaye wachunga watu wangu Israeli.
atakaye wachunga watu wangu Israeli. Mpe mzee. Mzee, siku moja tu.
Sema ndugu yangu,
Wewe ni Mwisraeli?
na uliza swali yenye iko kwa mada.
Si niko kwa mada ndio nauliza. Wewe ni Mwisraeli? Wewe ni Mwisraeli?
Ndio.
Tutajua tu. Haya, mpe. Sasa Yesu kwa vile alikuja kwa njia, anasema watu
Mwalimu tuendelee, mwalimu tuendelee kwa time. Time ama sawa sawa sawa.
naeleza mwalimu wangu. Ama nataka nifike tu mwisho. Yesu anasema kwamba mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi, akadai kwamba yeye ni Mwisraeli. Tunataka kwenda kwa Yesu mwenyewe kwa kinywa chake.
Huyu jamaa wa Kenya hapa anahusiana na yeye? Yesu anasema hapana. 15:24 Mathayo.
15:24 ni kitabu cha Mathayo.
Inasemaje?
Inaendelea ikisema kwa wenye kusoma na kuandika maneno matakatifu ya Biblia.
Inasemaje?
Basi Petro akajibu akamwambia,
15:24 Mathayo.
24 Mathayo ndio ya mwalimu. Akajibu akasema, Akajibu akasema, sikutumwa
Nini? Nini? ila
kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wa nyumba ya Israeli. Tulia, tulia mzee wangu, bado sijafika. Sasa kuna lugha ambayo Yesu anazungumza kwetu sisi, kwa walimwengu. Anazungumzaje? 17:9 Yohana. Maliza.
17:9 ni kitabu cha Yohana Mtakatifu. Inasema right. 17:9 mwalimu.
Inasemaje?
Ndio hii hapa. Ya 17:9 inatuambia hivi, ikiendelea kusema ya
Mimi Yesu
mimi nawaombea hao.
Anzia 6 haraka haraka.
Ianzie 6 inaendelea kusema jina lako, jina lako Nimewadhihirishia watu wale ulionipa Katika ulimwengu, Walikuwa wako, ukanipa mimi.
Inasema jina lako wamefanyaje? Na wamefanyaje? Na wamefanyaje? Sawa.
Na neno lako wamelishika.
Sawa.
Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa Yatoka kwako.
Unasema yametoka nini? Endelea.
Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao.
Naam.
Nao wakayapokea.
Sawa. Mwalimu haraka haraka.
Wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako.
Sawa.
Wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Sawa.
Mimi nawaombea hao.
Tulia. Yesu anasema mimi nawaombea hao watu ulionipa.
Mimi nawaombea hao. Siuombei ulimwengu.
Rudia tena.
Siuombei ulimwengu.
Mpe. Wewe umesema wewe uko miongoni mwa hao walimwengu.
My friend, uliza swali iko kwa mada. Nataka nikusomeshe kitu chenye ujui. Yesu Kristo, wote wanaoitana Yesu Yesu sio wote watakaoingia mbinguni. Kwa hivyo wale watakaoingia mbinguni ndio amewaombea wenye wamemsikiza na kumtii katikati ya walimwengu, hao ndio the remnant. Unasikia?
Wewe si mkweli, mpe.
Kwa hivyo ngoja nimalize basi.
Wewe si mkweli.
Najibu swali yako na si kwa nguvu. Ukitumia nguvu hii mic ni yako, nitatoka my friend. Na
Wala sina tatizo.
nataka niseme kitu. Kuna jambo katikati yetu wa Kristo na ndugu zetu Waislamu.
Naam.
Nguvu zako ukizitumia ama werevu ama ujanja hauwezi faulu kwetu. Nataka nikuambie Yesu Kristo hakutumwa kwa kila mtu duniani.
Ni kweli alitumia Waisraeli.
Alitumwa wachana mambo ya ukoo.
Kwa Waisraeli.
Alitumwa kwa wote wanaompokea, anawapa uwezo kuitwa wana wa Mungu.
Kwa Waisraeli. Mpe.
Hata wewe Muislamu sahihi ukimpokea Yesu utakuwa mwana katika nyumba ya Mungu.
Mpe.
Kale, wacha nimalize. Nataka nimalizie nikisema hivi. Yesu ndiye njia, kweli na uzima.
Kwa Waisraeli.
Immediately after ukielewa hiyo, utakuwa mtu wa kuingia mbinguni.
Kwa Waisraeli. Kwa Waisraeli.
La sivyo mbinguni ngo.
Kwa Waisraeli mpe. Tena wewe ndio unaona hiyo mbinguni, wewe ndio unaona kwa macho tu. Nataka nikwambie kwanza Waislamu, takbir. Takbir Waislamu. Waislamu tunamaliza kesi sasa. Tunamaliza kesi. Lakini kabla sijamaliza kesi, nataka niongee na nyinyi haraka haraka. Waislamu, jana tulikuwa hapa na tukawaambia kwamba tulipata shida na gari letu. Msiondoke wazee wangu.